Samani kaka. Samani kwa usumbufu. Kwenye hiki kijiji mimi ni mgeni. Nilikuwa namuulizia mtu anaitwa Sospeter. Sijui kama unamfahamu.
Sospeter? Mbona hilo jina ni geni tu kabisa hapa?
Sasa mbona yeye anakaa katika hiki kijiji?
Hapana. Mimi sifahamu anapokaa. Na hilo jina la Sospeter unalolisema, hakuna mtu yoyote ambaye anaitwa hilo jina la Sospeter ili eneo. Tena jina la Kiingereza kwenye hichi kijiji? Hapana. Kwa nini ulikuwa unaelekea wapi?
Yaani unavyoniona hapa huu mguu nilikuwa naelekea kwake. Sasa naona hii njia nilivyotukia hapa imenichanganya. Nilipokuona nikaona sio mbaya nikakuulizia, nikahisi unamfahamu. Sasa cha kufanya naomba nielekeze nitoke kwenye hii njia nielekee huko sehemu nyingine ambapo naweza kumuulizia.
Sasa mimi huyo Sospeter simfahamu. Ila wewe cha kufanya, unaiona hiyo njia? Nyosha na hiyo njia, utakata kushoto. Kuna kanjia katakuelekeza mpaka hapo mbele kuna nyumba nyumba za watu. Wewe ukifika hapo utamuulizia huyo Sospeter wako.
Kwa huko naweza nikampata Sospeter?
Sijasema utampata. Nimesema ukifika kwenye nyumba nyumba hapo utamuulizia huyo Sospeter wako.
Basi sawa, nashukuru kakangu.
Pole na kazi lakini. Samahani kaka. Samahani.
Bila samani.
Wema. Samahani tena. Kuna mtu namtafuta anaitwa Sospeter. Anakaa mtaa huu. Sasa sijui kama unamfahamu.
Sospeter.
Ndio.
Umeambiwa anaishi kijiji hiki?
Ya, yani anakaa mtaa huu, nimeelekezwa na mtu mmoja huko. Nikaona sio mbaya nilivyokuona nikuulizie hata yeye unamjua.
Kiukweli kwa upande wangu jina ligeni sana. Kiufupi kwa upande wangu Sospeter simfahamu. Ila pia nisikukatishe tamaa kwa sababu mimi sio mjumbe kwenye kijiji kusema labda naweza kujua watu wote. Labda nikufahamishe kwamba ungepita hivyo ungeenda kuulizia kijiji kingine huko.
Basi sawa, nashukuru.
Sawa, karibu.
Asante.
Dada, usiniambie kwamba mpaka muda huu hujampata huyo Sospeter wako.
Ni kweli. Toka asubuhi namtafuta huyu mtu bado sijampata. Na hisi njia ulionielekeza mara ya kwanza sio sahihi. Hapa nipo natafuta njia iliyokuwa sahihi niweze kumpata Sospeter.
Mimi tokea mara ya kwanza nilishakwambia katika kijiji hiki hakuna mtu anaitwa Sospeter, tena jina la Kiingereza.
Unavyosema hivyo unakosea. Huyo mtu mimi nilimwacha takriban miaka 2 iliyoisha. Anaishi huku huku, sijakosea. Sasa unavyoniambia hayupo huku unakuwa sikuelewi.
Ah, miaka miwili. Miaka miwili ni mingi, lakini inawezekana alikuwepo, lakini mimi sifahamu kuhusiana na Sospeter. Kwa hiyo una mpango gani?
Yaani kakangu unavyoniona hapa toka asubuhi mpaka ile jua la utosi linalonipiga. Sijanywa wala kula. Na hapa bado nahangaika kumtafuta huyo mwenyeji wangu mpaka sasa hivi sijampata. Sielewi moja wala mbili. Sina pa kuelekea. Unavyoniona hapa ninafanya kazi tu ya kuzurura na kutokea nilipotokea.
Nimekuona mara mbili, muda ule na sasa hivi, lakini kuna kitu na kihisi kinaniambia, lakini mpaka sasa hivi sijajua ni kinamaanisha nini. Labda kwa sababu wewe ni mpita njia, tuache muda wenyewe uamue. Kwanza unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Angel.
Ah, Angel.
Ndio.
Mimi naitwa Dunia.
Ah, Dunia. Ah, nashukuru kufahamu.
Na mimi pia ni mgeni, Lakini nimejitolea leo kukusaidia.
Kweli ninachosikia ni wewe uliongea au unasemaje?
Kwa leo najitolea kukusaidia japokuwa sijui wewe ni nani. Zaidi ya kufahamu jina lako tu Angel, ukiwa unamtafuta mwenyeji wako Sospeter.
Yaani kakaangu mimi nashukuru sana. Yaani ukinisaidia hivyo utakuwa umenisaidia sana. Nashukuru. Naomba tu nistiri kwa leo tu nikalale, kwa kesho nikiamka naondoka. Sina mahali napo huku kote huku kijiji mimi ni mgeni, sikujui kabisa. Kwa hiyo naomba unistiri kwa leo. Kesho ikifika tu alfajiri naondoka, asubuhi na mapema tu.
Haina shida. Na kwa umbali ambao umetembea na kuzunguka, naamini kabisa mabega yako yatakuwa yamechoka kwa kulibeba hilo begi.
Ni kweli nimechoka lakini kakangu usijali.
Naomba nikusaidie.
Hapana.
Hapana. Upo na mimi. Dunia imebeba kila kitu. Sitoshindwa kubeba begi lako. Naomba unipatie. Hata hivyo ni zito, umejitahidi.
Basi na mimi naomba nikusaidie shuka lako kaka.
Ah, hapana.
Kwa nini?
Vyote nitavibeba. Shoka hiki ni kitu kidogo sana.
Lakini huwezi kubeba vitu viwili vizito kwa wakati mmoja. Ningeomba nikusaidie hilo shuka lako.
Angel, naitwa Dunia. Nimebeba vitu vingi sana. Nafikiri shoka ni kitu kidogo mno. Karibu.
Asante. Basi sawa.
Lakini sasa kwani leo tusioge wote?
Inawezekana lakini sio leo. Naomba leo nikaoge mwenyewe afu siku nyingine nitakuja kuoga wote.
Sawa, haina shida. Mi nitasubiria tu hiyo siku nyingine ifike. Najua tu itafika.
Basi sawa.
Haya. Uoge salama.
Wewe unalalaje mchana mwanangu?
Sasa kwani umeniamsha? Ungeniacha tu hata kidogo.
Sasa bora ungeenda kulala ndani ndugu yangu.
Ah, huko ndani kuna joto bwana. Hapa kidogo kuna kaupepo upepo. Kaona bwana jipumzishe tu hapa.
Unajua siku zote nikimwona mtu amelala mchana
Naomba umalizie.
au basi.
Wewe unaona utakuwa umetoka zako huko, umeamua tu uje uniharibie tu starehe yangu. Yaani umenikatisha sehemu ambayo kwa nzuri kinoma.
Okay. Labda nikwambie kitu kimoja. Vipi kuhusu Range?
Ishu gani?
Ah, dunia. Mbona unakuwa msaulifu ndugu yangu? Si nilikwambia uje nyumbani ulime pale.
Hivi uliniambia leo au kesho? Mbona sikumbuki. Sikia sasa, mimi tufanye kesho, leo hapa kidogo sijisikii vizuri.
Sikia, mimi nimekuja na hela. Nataka nikupe hela nusu uende ukalime pale.
Sawa, hata kama ukinipa hela nusu, si ndo kesho nakuja namaliza, afu hiyo inaobakia sasa utanimalizia.
Kwa hiyo nikupe sasa hivi
Wewe nipe tu sasa hivi, hela ikataliwi, unajua ndugu yangu.
tapeli.
Shatapeli wapi? Mimi na vibarua vyenu navifanya kila siku hapa nalima. Kuna yule mama nani yule mama Kabichi yule amenipa mimi eka nzima. Nimelima hata advance sijui wazungu wenyewe wanasema, si ndio hivyo? Hajanipa.
Poa basi sikia. Wewe ukishakuwa fresh nini utanicheki. Au si?
Sasa mimi nakuchekea wapi ndugu yangu? Mimi hata vinani sina.
Basi mimi nitakuja kesho.
Wewe njoo.
Usiniangushe ndugu yangu.
Wewe afu kinikuta nimelala uniamshe kwa ustaarabu.
Ah, kuna lalaje mchana, utaota mindoto ya ajabu boya.
Sehemu ya njaribu kutafuta tena ndoto ile. Singizini hauji boya kanikatisha huyu, hata kama ana hela lakini boya tu.
Joy, Waswahili huwa wanasema kila shetani na mbuyu wake, na pia nahisi kila siku utaona msumbufu kwako, lakini ndio uhalisia. Naomba usinichoke Joy, kwa sababu siwezi kuhimili wala kukosa penzi lako.
John, sikia nikwambie. Mimi nilishakujibu muda mrefu sana. Na hii mara nyingine tena nakwambia. Mimi sikutaki. Sikuhitaji wala sikupendi pia. Sawa?
Sawa, ni haki yako kusema chochote, pia una uhuru wa kuzungumza lolote, lakini hata mimi nina moyo, nina moyo Joy. Lakini kwa nini unashindwa kunikubalia kwa hili? Nini kosa langu? Au kipi ambacho unahitaji mimi sina, labda nifanye niwe nacho ili ukubali kuwa na mimi Joy? Lakini sawa, unitaki basi jaribu hata kunidanganya kidogo ili na mimi nipate kufarijika Joy. Mimi sio mjinga wala sio mzembe kiasi unavyofikiria. Ni mapenzi yananisukuma nikufuate Joy, ila sijui wewe kwa nini unashindwa kunielewa. Lakini sitoendelea kuchoka, bado nitaendelea kukufuata na kusema yale ambayo moyo wangu unahisi, kwa sababu naamini kwako ndo sehemu sahihi, na wala sitaki kudiriki wala kutafuta sehemu nyingine. Sawa Joy, nafikiri unanielewa.
Naomba nitwishe.
Nakupenda Joyce.
Niambie udugu wangu.
Nikwambie nini kwanza kwa kutaka kuzima?
Kuzima. Nikasema leo ndugu wangu anipigia simu saa hizi basi tutakuwa na kipolo. Haya, kakitoe.
Na unavyopenda kula.
Haya muhimu bwana.
Sina hata kipolo. Jamani. Sasa sikia, mimi sijakuitia kipolo hapa. Nataka unitengenezee hii simu yangu hii, maana nakosa mawasiliano. Hapa ikidondoka kila kitu peke yake.
Haya. Alafu unajua nyinyi mnakuwa mumshukuru sana mwenyekiti wa serikali ya kijiji na mamangu mzazi. Baada ya mwenyekiti kumpa mkopo yule mama ndo akanichukua mimi akanipeleka huko mjini kwenda kusomea masuala ya simu. Lakini kama singekuwa mwenyekiti na mamangu mzazi na bila ule mkopo kulipa. Si umeelewa? Nyingi kwa mnatoka hapa mpaka barabarani, bodaboda 3000 kwenda, 3000 kurudi 6000. Na matengenezo haya moja kwa moja yangekuwa shilingi 5000, naona 11,000. Wewe ndugu wangu kwa hali ya hewa hii, jua kali namna hii, hiyo 11,000 ungepata wapi?
Hebu acha maneno ya mama mwenye nyumba sijui mwenyekiti na wewe, huo mkopo ya kwenu nyinyi. Nitengenezee simu yangu, nakosa nani mawasiliano hapo na mama yangu, nakosa mawasiliano na mpenzi wangu. Fanya tu simu yangu ipone nipate kuwasiliana.
Kwanza nimekumbuka udugu wangu, tutete kwanza zamani lakini. Ha! Yule jamaa kama Hashim Sabiti umempatia wapi? Wewe unamwangaliaje yule? Au ndo tena pale kwenye shughuli tena mimi ndo kido tena mpambe. Haya bibi harusi sasa, bibi harusi Joyce mbusu babu harusi yule giant. Unapanda kwenye kistuza mimi nakushika kistuza ndugu wangu ndo utaanguka wewe.
Kido mimi sipendi.
Si usipende.
Unamponda mpenzi wangu usaa nini? Tuacheni wenyewe, tumependana wenyewe hivyo hivyo. Mimi nimependa hivyo hivyo.
Basi shemeji yetu. Sawa, nimekuelewa. Ila na umezidi mwenzangu. Mtu mrefu namna ile. Eh? Yule mlango ule futi 12 unatakiwa au utashinda.
Unanitengenezea simu yangu au unamponda bwanangu?
Nakutengenezea basi. Nakutengenezea. Mimi mixa
Empokea simu. Mbona unaongea sijui kama nini?
Mama Mbiliki. Nisikilize. Mimi nakuja sasa hivi hapa nipo njiani nakuja Mama Mbiliki nakuja. Haya haya. Mwenzangu ile deal 15,000 hela yako 7,000 tunakuja pale ndugu wangu. Sawa.
Sasa ungeenda nayo.
Nisubiri. Huko nitachelewa. Kule na kazi classic babu, tulia.
Jamani wewe Kido. Kido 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 jamani.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kwema?
Mambo anasemaje?
Ndugu yangu kwa kibaka sheki ilipokukaa. Yaani kikofia kimekukaa kama shewa kijiji.
Kawaida bwana.
Mimi nichanganya na kofia wakati jina lako John.
Ndio.
John na kibaka sheki kama kwa wapi na wapi?
Siku moja moja maamuzi.
Haya kweli maamuzi kaka.
Ndio.
Ila hapo ni kama kitu ndugu yangu. Kama mtu ndo anaamua kupe kanzu hapo na iko kibaka sheki hivyo kukaa hivyo, mtu anaweza kujua kama John. Akasema wewe jina lako hata Sheikh Abdalla au Shenani, kumbe Firauni tu mmoja wa kijiji.
Ila nafikiri imekuwa vizuri sana nilivyokuona. Kwa sababu najua shida yangu ndio utaitimiza. Mimi nafikiri upo karibu sana na Joy. Lakini shida yangu kubwa sana, naomba kamueleze Joy kuwa nampenda sana.
Ndugu yangu. Kwani huo msemo wa wahenga unaosema umechelewa jamvini kalamu umeshaliwa unamaanisha nini au ulikuwa unamaanisha nini? Wewe mbona unakuwa na za akili wewe?
Kwa nini?
Yule binti na uzuri hapa hapa kijijini, wewe baada ya kuzubazuba wenzio ushamaliza jambo na pale kitu ambacho kijui anasubiria baba yake tu mama yake arudi kutoka huko wapenda kwenye matibabu. Arudi pale binti anaolewa.
Unamaanisha unachokisema?
Umechelewa jamvini baba, kalamu imeshaliwa. Hizo za ndani nakupa sasa. Sasa lakini mtoto mzuri kama yule miaka yote yakae mnamchekea tu mpaka hajapata mtu ndo nyinyi mnajitokeza. Huo sio baya huo. Baba vipi unalia?
Sawa, nimekuelewa.
Ah sawa. Jitahidi tu bwanangu bwana, umesikia?
Wanawake hapo wengi kijijini hapa, eh? Kuna bibi Chuma yule yupo bado mzuri mzuri tu kidogo, eh? Kuna Wakuliamba, eh? Wote si warembo wale, japo na sura mbaya.
Asante.
Haya. Shehe vipi bwana? Shehe wa kijiji? Shehe wa kijiji ndio unalia? Ah! Sasa wanawake wote hujaona mpaka kwa mpende yule? Eh? Kofia kaga na chungwa. Msu wake mbovu kama anang'onga mdemo mpende ule. Ng'o.
Mimi nataka nawe. Unaona nilisha na kijiko.
Haya, haya na
Ya wazungu bwana. Kwa hiyo hiyo nyama utanilisha na kijiko?
basi na mimi nawe nitakulisha na mkono.
Ah, mimi nitanawa.
Kijiko cha wazungu, mikono ya kwetu sisi. Kwani sisi wazungu?
Ah, wewe tuendelee tu bwana. Tulijipanga kwanza na kijiko. Eh, jamani.
Haya. Mimi nataka nikulishe kimahaba. Unajua kimahaba nakulaje?
Ah, shilingi moja moja si nitashiba kesho sasa.
Haya basi, ngoja
Naona nilisha kama nani wale jamaa wale.
Mm. Ila nawe unapenda kula.
Hivi ndio tunafanya Kiafrika hivi.
Mm.
Naona mimi napenda kula.
Mm.
Wewe, unajua jamaa mmoja hivi anakaa anafanya nini? Anasema huzuni. Anakula yule.
Anasema utumbo. Ah, yule jamaa mweusi yule mrefu.
Ah, mtonzo wake hatari.
Na chogo. Mm.
Yaani yule akila na mtoto yule.
Mhm.
Sasa lazima alie.
Haya bana. Alafu usisahau. Niliongea na mama. Ameniambia kwamba hali ya baba ikitengemaa kuwa sawa atakuja. Akija atakabidhi hii nyumba, itakuwa ya kwangu mimi na wewe.
We.
Alafu wao watahamia kule bondeni kule. Na nyumba kule bondeni Mwembeladi kama unapajua.
Ah, uliwahi kuniambiaga ila sijawahi kufika.
Basi nitakupeleka usijali.
Lazima nifike kwa mama. Kwa hiyo hapa kutakuwa kwetu hapa.
Eh.
Taji nafasi.
Usijali.
Yaani nitakuwa nikipita hapa napita na kanga tu. Tuto. Na hivi nilivyobonge hivi, we.
Kwani sasa hivi nafasi?
Wewe mtoto kipindi kile mama kabla hajaenda kwa baba kule kumuuguza, nilikuwa nikipita hapa nataka nitoke, yaani najivalisha yani makaptula, napitaje na kanga afu mama mkwe yuko hapa.
Basi. Basi naambia hivyo.
Ah, nimefurahi sana kusikia hivi
Umefurahi?
sana.
Pia basi usicheleweshe ule mpango wa kuoana.
Nimepata pa kukaa hapa. Hey, dunia mimi nasubiri nini tena jamani? Mungu anipe nini? Kanipa nyumba, kanipa na juisi.
Kwa hiyo tukaniambia kijijini kwenu urudi tena?
Nikatafute nini? Nikatafute nini? Mtoto mzuri upo hapa, misosi mizuri nakula kama hivi, mnilishe kwanza. Maana napiga stori za mama mimi, mnilishe bwana.
Unajua unapenda kula sana mpaka mimi mwili wangu wote umenyonya. Yaani umenyonya unanipa wewe tu.
Afu ujue kweli huko mtaani wanasemaje? Yaani ile dunia tokea amekwenda pale linanenepa yeye tu, yule mtoto yule amejikondea, lakini hawajui mimi mahaba yanakupa mpenzi wangu, wewe unanenepa ndani.
Achana nao. Maneno ya majirani haya.
Afu anga walete.
Wewe umewajuaje?
Unaweza kusema sema hapa,
Mimi sijui.
ila mimi haki ya Mungu sitokuacha. Yaani umefanya dunia yangu imekuwa nyepesi sana.
Haya, maneno haya.
Kwa hiyo niamini
Nakuamini dunia. Kwa nini sikuamini?
tabasamu.
Wewe kataga hivyo hivyo kutokulamua.
Yenyewe mibaya tu.
Nafikiri imiwa ndo kwa mzee kwa mzee Ali kule. Aima tofauti ndugu yangu.
Hali ilikuwa mizuri ile.
Basi kwa disi story. Siku moja wanatoka unaenda kufagia kaburi kwenye daladala. Akapanda mama hivi. Mama ana mtumbo huyo. Mguu mkubwa. Alipopanda yule mkaka akamwonea huruma. Akasema mwenyewe akafikiria ngoja nimpishe mama.
Binti. Samahani, njoo.
Nani? Mimi hapa?
Watu. Yule mama kukaa tukasikia kwenye gari puu. Unajua nini? Shuzi. Tumbo bwana limepasuka. Kumbe yule mama akaeka nini? Puto. Kupata ujanja kukaa kwenye siti. Hatari. Acha watu kushtuka kwanza. Unipesha nini mimi?
Hapa ndo nyumbani. Mimi nikuache kwa ajili usiku mwema. Mbona unashangaa?
Nilikuwa napangalia vizuri nisije nikapotea.
So ukija muda wote muulizie dada yangu au mimi nikiwepo, ulizia Angel yuko wapi, utanipata kwa muda wote. Be free.
Kweli?
Yeah.
Sawa.
Basi usiku mwema.
Lakini Angel,
Yeah.
samahani. Kwani tu tusinge nani tu leo tumalize tu kuliko hivyo kunisubirisha jamani.
Kuhusu hilo linawezekana, lakini shida moja,
Kuna shida gani tena hapo?
ukitaka kufanya hivyo mpaka uachane na mpenzi wako. Hicho unachokitaka utakipata kwa muda wote.
Sasa hilo mbona jambo rahisi tu
Kweli?
kama kumsukuma mlevi, kuachana tu na mpenzi wangu.
Wow. Kweli?
Haki ya Mungu yani.
Sawa.
Dunia. We dunia. Kwa hapa mimi muda wote nakulamua, napiga story, naongea peke yangu. We mwenzangu umelala.
Unajua hizi hapa ni dharau. Yaani hizo unazoleta saizi hapa ni dharau. Wewe unakula mua wako, mimi nimejipumzikia. Ndio nini sasa unaniamsha saizi?
Sasa mimi jamani nimekudharau nini? Au ni mimi nimekosea wapi jamani hapa?
Nimepumzika, utaniamshaje? Wewe ulikuwa unajua mimi napitia vitu gani?
Makubwa. Sasa mimi nilikuwa najua hapo unapitia nini? Mimi nakulamua tuko tunapiga story wote.
Alafu unaona unajifanya wewe sijui unajikuta nani yani. Hivyo unajiona mzuri sana. Wewe unajua mimi wewe mtu ambaye nilikuwa namuota saizi.
Yaani hata nusu ufikii wewe. Na nikwambie, usijione mzuri wewe. Tuonye kimbaombao tu. Sijui utanenepa lini wewe tukunyema. Yaani wewe na mimi unayokula wote ni sawa sawa tu.
He, dunia. Kwa hiyo maneno yote umelala ama ndio hivyo umeamka tena unaamua kuni jamani.
Sasa mimi nautaje na wewe umeniamsha. Mimi hapa nautaje na wewe umeshaniamsha? Wewe unaona mimi nimelala hapa. Yaani kama mwanamke kenyewe kakipita tu labda hapa saizi hapa. Yaani hata watu ambao watakutazama wewe hivi unawachanganya. Yaani hawawezi kujua wewe mbele kwako wapi, nyuma kwako wapi. Yaani wanachanganyikiwa tu. Kama mwanamke kafupi, keusi, kembamba. Yaani wewe ni mifupa tu. Ndio maana kuna siku nimelala na wewe umenigusa hivi inatoka mlio wa chuma. Una mifupa tu.
Sasa jamani dunia, mimi nimekosea wapi? Nimefanya makosa mimi kuamsha mpaka unitukane hivyo?
Kwa nini uniamsha? Bora ungesubiri hata kidogo tu basi. Unaniamsha, unanikurupua kurupua.
Jamani, kwa mimi kukuamsha ni kwa sababu wewe toka lini unalala mchana wewe?
Wewe mwenyewe ujiulize tangu lini? Tangu lini mimi nalala mchana? Umeona nimelala mchana ungeniacha sasa. Kimbele mbele kimbele mbele unijui. Si ungeniangalia kati nimelala. Au unataka usikie sauti yangu? Tafuta rekoda huko sijui lini rekodi humo unisikilize basi. Sio unaninyanyasa bwana, na nakwambia hivi, umeniona mimi? Kwanza mimi na wewe sio hata nilikupendaje, yani nilikupenda. Kama mwanamke kenye kafupi nikisimama na wewe yani hatuendani, kaandunje, kabaya, keusi kwanza. Yaani mimi sijui nilikupendaje, ndani niliziba macho mimi dunia jamani.
Jamani dunia.
Usiniangalie kwa huruma mimi hapa wewe. Mimi nilitaka wewe uumbwe hivyo. Mbona nzio umeumbwa vizuri? Umbwa vizuri yani mimi kwanza nishachanganyikiwa. Ili baki kidogo tu enjoy mimi ni enjoy.
Basi samahani Aisha, sio kuamsha tena. Sasa unaenda wapi? We dunia wewe.
Naona na umenifichia viatu vyangu.
Jamani, sasa unaenda wapi na huo mfuko?
Sikiliza, mimi dharau sipendi. Joyce dharau sipendi. Hali hii tu uko hivi. Je, ungekuwa mzuri wewe? Mungu angekubariki. Wewe si ungenilaza mimi hata juu ya bati wewe. Hivi tu uko hivi nalala mchana unaniamsha. Ungekuwa mzuri wewe kama malaika wewe. Mimi kitandani kwako nikilala, kwanza kile kitanda kagodoro kako hivi. Mwili unalala mwili wenyewe haujui kama hii ni chaga, ni mkeka, ni simenti. Alafu unaninyanyasa. Sasa nakwambia hivi, baki na haka kajumba kako. Ndala zangu sio nitajua nitakwenda.
Sasa wewe unaenda wapi? Jamani.
Nitakufuata ndala uani.
We dunia wewe. Hey. Iya, sasa mimi jamani nimekosea wapi? Mtu kalala tukanapiga mstori wote na kulamiwa nampiga stori. Mwenzangu kalala namwamsha asikilize tena nimekufanya mimi kwa jamani. Hapana.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Mambo?
Safi, habari yako?
Salama.
Karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia Angel, sijui nimemkuta.
Angel? Hapana. Hii nyumba haishi mtu anaitwa Angel.
Akai Angel hapa, inakuja akai wakati mimi jana nimekuja na ameingia ndani kabisa huko.
Nyumba hii?
Hii nyumba hii nimekuja hapa tena hivi hivi imeandikwa hapa Mpataki 99 hii hapo hiyo. Mimi sijakosea.
Huyo Angel mwenyewe kwanza yukoje?
Mrefu, maji ya kunde hivi kidogo, ana mwili mwili hivi.
Hapana kakaangu, itakuwa umekosea nyumba. Ila katika hii nyumba hakuna mtu anaitwa Angel.
Ah, wewe dada wewe unanichanganya. Au wewe labda kwenye hii nyumba wewe ni mgeni humu ndani. Kwa sababu haiwezekani mimi jana usiku nimekuja hapa, anaingia ndani mimi namsubiria hapa, ananiambia kabisa usiku mwema, na mimi namwambia ulale salama, naondoka.
Anafunga mlango, afu unaniambiaje eti leo akai Angel hapa? Wakati mimi nimemsindikiza mpaka hapa mlangoni.
Nikwambie kitu kakaangu, nyumba ziko nyingi katika hili eneo. Yaweza kuwa labda umekosea nyumba, ila katika huu mtaa na katika hii nyumba hakai mtu anaitwa Angel.
Ah, wewe dada, mimi naona hatuelewani. Mimi nakwambia kabisa, jana nimekuja hapa, Angel anaingia ndani, mimi nimesimama hapa, tumezungumza, nimetoka. Alafu unaniambiaje mimi nimekosea nyumba? Kwani mimi kichaa? Niache nyumba zote mpaka nije hapa?
Kaka, nyumba zipo nyingi kwenye huu mtaa, itakuwa umekosea nyumba. Katika huu mtaa hakuna mtu anaitwa Angel. Kaka, si unaelewa?
Ah, wewe dada miayusho wewe. Yaani wewe dada ni miayusho. Nasikia nikwambie. Yaani wewe kama unajiona wewe hapo umekaa hapa, mwenzako anakuja anauliziwa, wewe uko hapa kila miaka hapa uolewi, uleti mwanaume yoyote, usitake kuwafanyia wenzako bahati zao zikapita hivi. Sikiliza, mimi namtaka Angel. Angel!
Nitakuitia mwizi. Nitakuitia mwizi nakwambia. Hakai Angel humu ndani, sawa? Kuwa na adabu. Sawa eh? Kuwa na adabu kaka. Samahani, unijui sikujui, kuwa na adabu.
Wewe dada msukuma nini wewe? Sasa sikiza nikwambie. Kama wewe unajifanya huyu Angel, leo mimi hutaki nimuone. Mimi nitakuwa nakuja hapa kila siku na nitakusumbua, na naomba Mungu nikukute wewe. Na ikifika siku nakupa mguu mimi wewe na hiyo rangi yako nyeupe niache alama hapo.
Jaribu.
Sasa dada nyingine sijui vipi.
Mjinga mmoja wewe.
Mjinga mwenyewe bwana. John, Angel yuko wapi?
Angel? Angel yupi?
Usiniigizie. Angel yuko wapi?
Simjui Angel.
Na sijui kwa nini wewe kila mara nakuona. Hii ni mara ya tatu. Na kila napokuona unakuwa na watu wanaonihusu.
Labda nikwambie kitu. Kikawaida binadamu tupo wawili wawili. Pengine mwingine mimi umenifananisha.
Wewe si ni John?
Mimi ndio John.
Sasa nilijuaje jina lako kama sio wewe?
Sio tatizo lakini. Ila pia unaweza kuwa umenifananisha japokuwa jina ni langu John.
Sawa. Haina shida. Ila kama nimekuona mara tatu kwenye ndoto, basi na uhakika na yeye nitamuona.
Mbona sikuelewi bro? Kifupi labda nikwambie, mimi simjui Angel.
Na wewe nywele zako chafu kama nini? Ukimaliza hapa tu uende ukaoshe maana
Haya shoga yangu, unajua maisha yetu yenyewe nini haya, maji yenyewe shida.
hata kama maji shida hayo hayo unatumia kuoga, kwani wewe uogi? Unatumia kuoga ndio unapoosha nywele zako, hata upate kusuza suza. Sasa hivi joto kali. Atakukuta mambo humu, tuanze kutuletea michaa. Fau vipi?
Joyce, tabia unanifanyia mtu wako dunia.
Angel.
Una matatizo gani dunia? Nani Angel? Eh? Nani Angel? Una shida gani lakini wewe? Ulikuja kwangu ukanitukana, umeona tena haitoshi eh? Umeona haitoshi si ndo manake? Wewe unanitaka wewe, sio bure, unanitaka. Na mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe, mjinga mmoja wewe. Jamani. Maskini. Wewe umevurugwa, hauko sawa. Ha? Una matatizo gani wewe? Unachanganyikiwa eh? Dunia nilishakuepuka kitambo tu, nilishakuepuka. Niache, niache dunia, niache. Una nini? Wewe milembe inakuhusu. Sio bure.
Dunia, dunia, dunia,
Dunia. Dunia? We dunia wewe.
Wewe tena.
Una nini kwani? Mbona mchana huu unakaa mwenyewe unachekacheka tu?
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Yaani kila mimi linapotokea jambo langu, yaani wewe lazima tu utokee uliharibu tu. Yaani uliharibu tu.
Dunia. Samahani. Lile jambo aliongelea juzi pale mpaka kuchukua hatua ya kuondoka, ni kweli unamaanisha?
Mimi nikishayavulia maji nguo huwa hazirudi mpaka hayo maji yamwagike. Kwa hiyo nilichokisema pale kiko hivyo hivyo. Maneno yangu huwa hayadondoki chini.
Dunia, kwani sasa ufanye hivyo?
Na leo nakwambia mara nyingine, ukiniona dunia popote nimekaa, hata nimeanguka bahati mbaya, nipite. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Umenielewa wewe Joy wewe?
Sawa.
Sasa siku nyingine mimi kwenye ndoto yangu na napiga mitikasi yangu afu niharibie na kuharibu na kasura kako ako kabaya. Mpishe.
Dunia.
Yangu karibu mwae.
Asante Fau, kwema?
Kwema za nyumbani.
Mi mzima sijui.
Mbona kinyonge?
Ah, amna Fau. Niko sawa tu. Fau, kuna jambo nataka kukuuliza. Hivi ni kweli unamjua Angel?
Joy shoga yangu. Huyo Angel simjui, yani simjui hata yupo vipi. Hata mimi mwenyewe sielewi huyo anavyomtaja tu Angel Angel. Simjui my dear.
Kiukweli hili swala la Angel linaniumiza sana kichwa.
Maana mara ya kwanza kulisikia ilikuwa ni mchana, Dunia akiwa amelala. Sijui alikuwa anaota ama alikuwa anawaza. Alimtaja Angel.
Yaani Joyce, kwa kusema ukweli Dunia hayupo sawa na huyo Angel. Kwa sababu gani? Ukicha siku ile hapa nyumbani anakuja kuja kunitokana hapa nyumbani. Ukicha siku ile. Kuna siku mtoka zangu kwenye mambo yangu nakutana naye njiani. Napita hivi ananishika mabega, ananiita Angel. Ah, nikimwangalia hayuko sawa. Yaani hayuko sawa kabisa ninavyokuambia Joy.
Huyo Angel yeye ndio alosababisha mimi na Dunia mahusiano yetu yakavunjika. Hata sijui nafanya nini. Na natamani kumjua yukoje. Analinganaje?
Lakini Joy, shoga yangu, labda nikuulize kitu kimoja. Kwani Dunia bado unampenda?
Fau. Mi Dunia nampenda, tena nampenda sana tu. Na isitoshe mimi na Dunia ilifikia hatua mpaka kufunga ndoa, mwenyewe unajua. Lakini sasa hivi kiko wapi?
Kwa kusema ukweli shoga yangu, kwa hali ambayo sasa hivi Dunia anapitia, yani ni changamoto kubwa sana. Yani kama ameweuka. Yani nikwambie tu shoga yangu, kuwa tu na maamuzi. Kwa hali sasa hivi ambayo unapitia wewe, fanya tu maamuzi yaliyokuwa sahihi. Lakini kwa Dunia shoga yangu, atakuumiza kichwa.
Fau, mi tayari nishafanya maamuzi. Na mahusiano mengine sasa.
We. Na nani?
Na mahusiano na John.
John.
Ndio, rafiki yake na Kido.
Shoga yangu hapo kidogo hata mimi utakuwa umenifurahisha. Mwenzangu utakaa tu ukifa mtoto wa watu kitu gani? Maana huyo mtu taka kuwazii wewe. Wewe unamwaza yeye mpaka lini shoga yangu? Bora tujue mtu akijitena tena tunamjua ukucha mpaka unywele. Ni bora tu upate pumziko la moyo wako. Shoga yangu, maamuzi sahihi uliyofanya. Mimi hapa nakupongeza kabisa.
Kweli.
Tena hapo umenikosha nafsi yangu, maana nataka uwe na furaha. Ah! Hatari shoga yangu. Ah, nimalize kufunga maji hapo shoga yangu.
Basi sawa.
Basi karibu.
Haya poa, acha mimi nikuache.
Unaondoka tena ukai?
Nitakuja, ngoja niende hapo kwanza mara moja. Nitakuja.
Shoga yako lakini ajambo kidawa.
Wewe nawe. Namtaka.
Yaani shemeji unavyopenda miwa.
Shemeji mie wa mizuri sana. Sana sana.
Nakwambia siku shemeji njoo ule miwa, njoo ule miwa na kuja auji.
Tatizo mambo mengi. Lakini ndio hivi kwa sababu nipo nitakuwa nakuja kila siku.
Eti eh? Haya, mimi nipo na mimi utaikuta.
Sawa, hilo halina shida.
Ila shemeji yangu tuongee tu ukweli.
Ndio.
Yaani sasa sura yako ina furaha. Yaani kabisa umpata pumziko la moyo wako.
Kwa nini?
Unaonekana tu shemeji, unaonekana ni mtu wa furaha. Yaani inaonekana Joy. Ndio pumziko lako.
Unamaanisha unachokisema?
Jamani shemeji, kusoma sijui hata picha pia sioni.
Ah. Naweza kawa nasema lakini usio na uhakika nacho.
Shemeji nikwambie kitu. Joyce anakupenda. Unajua kukupenda? Yaani ukimchana hapa unakuta sura yako. Unajua anakupenda? Kila tukikaa mimi na yeye, jamani John, John, yaani anakupenda. Yaani shemeji naomba usije kumtesa Joy. Ataumia.
Lakini unakumbuka mara ya kwanza ilikuwa hivi hivi. Si unakumbuka?
Shemeji nakumbuka, lakini tuangalie sasa hivi. Tuangalie alopita.
Sawa. Ila sidhani.
Shemeji nikwambie kitu. Yaani katika moyo wa Joyce ukiupasua hapa kwenye kifua chake utakuta jina lako. Anakupenda na yeye ndo, yaani yeye ndo pumziko lake. Utakapoumiza Joyce mpaka mimi nitaumia shemeji yangu.
Basi mimi nashukuru kwa hizo taarifa. Na pia naona kuna mgeni.
Sijakwambia.
Aha.
Nimeleta mbuzi aloshiba na alonona. Tunamchinja siku hiyo hiyo ya shughuli.
Ah.
Shemeji nimepania.
Hebu nipe kidogo. Maana natamani
Yaani shughuli nzima naifanya mimi mwenyewe.
yaani kijiji chote siku hiyo wajue kwamba leo ni harusi ya fulani.
Yaani kutakuwa pako hivi. Mambo yako moto moto.
Na mimi najua balaa lako. Kwa hiyo hapo sina hofu kabisa na hilo.
Mie tena.
Shemeji yangu, nikuongeze simu.
Nipe. Huu nitaenda kidogo kumalizia mbele.
Upeleke na nyumbani.
Ah, usijali utafika.
Ah, shemeji bwana, karibu.
Basi sawa, asante.
Ah.
Bora tu tutafute nyumba yao
Yaani hapo sasa hivi si ndio inaonyesha mvua, makuni yamekuwa yame maji maji.
Sasa sio utafanyaje?
Imekuwa.
Usema utaenda nyumbani tu uletee.
Shoga. Siacha tu. Yaani hatari hatari na nusu.
Kwani nauma?
Vipi tena na wewe?
Nimejichoma ndugu we.
Yangu kwa makini.
Madhara haya kuacha panga.
Nigonga hapo sasa hivi.
Mimi nani nimekwambia beba panga, beba panga. Ah.
Ah, shoga. Leo umechukua kuni nyingi.
Sawa. Wewe zembea tu hapo. Uone mwenzako nitabeba mzigo mwingi nahangaika lakini siku zinaniendea.
Yaani kuni yote hiyo shoga yangu bado.
Hatari.
Shoga, shoga. Haya yale mavazi vipi?
Kijijini polini. Tuendelee na ishu zetu.
Wewe, mbona kama yule mgeni?
Inawezekana kwa mgeni. Maana kwa haya mavazi.
Maana pale yupo utupu.
Jamii watoto wa mjini hawa, watoto wa mjini.
Sia. Hatari. Hata kusalimia kashindwa.
Sasa hivi kama mtu
Hata kama shoga yangu umekuta watu salimia.
kama
Shoga yangu nalo neno.
fanya haraka tu hapo.
Mwenzangu. Shoga yangu wetu na bado tu. Mikuni yote hii. Nenda kupika nyungu. Wewe naye.
Wewe tofauti ndio unamwachia nani sasa?
Shoga yangu hizi zinatosha tangu tulipoanzia mpaka sasa hivi. Ulivyozibeba nyingi.
Sasa ndio mvivu.
Mbona unakuja na ndoto mbaya sasa hivi? Unanitisha. Unafanya leo nahofia maisha yangu. Na kutafuta sikuoni. Mbona mwanzo ulikuwa unakuja na ndoto nzuri? Ndoto nzuri kabisa ulikuwa unakuja nazo. Wewe ni nani? Utokee sasa. Tokea basi nikuone. Njoo basi mapema.
Lakini dunia mimi. Dunia.
Vipi ndugu yangu?
Salama.
Mbona unaonekana kama hauko sawa hivi?
Kiukweli sipo sawa.
Na mimi naona
Yaani hata sijielewi. Naona naenda tu.
yaani wewe kunaonekana kabisa kuna kitu yani kinakusumbua. Alafu hiko kitu hiko sio cha kawaida kabisa yani.
Ndugu yangu mimi kweli kuna kitu kinanisumbua. Yaani naona nakitafuta alafu sikipati, nazunguka tu kijiji chenyewe hichi nishakimaliza chote.
Iko linaweza likawa ni upepo mbaya. Yaani hiyo ni pepo chafu kabisa yani.
Kwa hiyo nataka kusema mimi nina upepo mchafu.
Yaani hiyo ni pepo chafu na usipoangalia yani kama haujalifanyia tiba haraka iwezekanavyo litakusumbua katika maisha yako na litakuharibia kila kitu katika maisha yako.
Kila unachokisema kinaweza kuwa kweli. Unajua kuna muda mimi waga sijui nahisi niko ndotoni, hata nikilala tu mchana. Kuna kiumbe na kiota. Lakini nikikitafuta huku kwenye dunia hii hapa hii ambayo tupo sisi sikioni. Ila kwenye ndoto ile kuna watu hapo mule nakutana nao. Sasa nashindwa kuelewa ni ndoto au ni kweli. Lakini siku mbili tatu hizi simuoni. Sasa sijui ameamua apumzike ili mimi niteseke. Mimi sielewi, yaani nashindwa kumuelewa kabisa.
Yaani kama nilivyokuwa nahisi, kumbe ni kweli. Hilo ni pepo chafu. Yaani chafu kabisa. Wala hata sikufichi ndugu yangu. Yaani sasa fanya haraka iwezekanavyo ili uweze kulikabili hilo.
Yaani mimi nachoona sasa hivi ni bora tu nimtafute Joyce nimuombe tu msamaha. Kwa sababu mimi sielewi. Nimegombana na Joyce kwa sababu ya hicho kiumbe ambacho hakipo. Sasa mimi faida yangu ni nini? Na Joyce tulikuwa tumebakisha tu muda mdogo niwe naye kwenye maisha ya ndoa. Bora tu niende kwa Joyce.
Na mimi niweza kushauri kwamba kama nilivyokuambia, fanya haraka iwezekanavyo ili uweze kukikabili. Yaani kama ukipuuzia hivi tutakukosa wewe.
Sasa
Fanya hivyo kama nilivyokuambia.
kwa hiyo nikutafute.
So nitafute. Yaani fanya kama nilivyokuambia kwamba ufanye haraka iwezekanavyo ukikabili kivyovyote vile. Ndugu yangu.
Ni dunia na dunia yangu, lakini kweli hii dunia mbona inanielemea? Sijui hata nianzie wapi. Mimi ni mkosefu na mguu wangu unauona huu kuja kwako mpenzi wangu ni kwa sababu nimegundua wapi nilipokosea. Haikuwa akili yangu na wala sio jambo la kawaida. Nimejikuta tu mpaka nimeshindwa kujielewa. Naomba unisamehe sana. Sema chochote basi.
Umemaliza?
Joyce, mimi nitamalizaje wakati ndo kwanza naanza? Na kwa nini Joyce uniulize ukiwa umekasirika hivyo? Sio mimi.
Joyce, sio mimi kabisa, huu ni upepo tu ambao ulinipitia. Mimi sio kukuacha wewe Joyce mpenzi wangu kwa sababu tu ya ndoto.
Dunia, wewe ulinikashifu mimi, ulinidharau, ukaniona wao sijui mfupi, sijui mwanamke gani yule hana hazi kutembea na wewe, sijui na nini. Niache na ufupi wangu, sawa? Niache, sitaki Dunia, sitaki.
Joyce mpenzi wangu, yule uliokuwa unamuona sio Dunia aliyekuwa wako. Yule ni Dunia ambaye amepitiwa na upepo mbaya. Mimi sio kukuacha wewe kwa sababu ya ndoto. Usinione tu nimesimama labda nimejikaza hivi, ni kwa sababu tu nina roho ya kiume, lakini ndani mimi na maumivu sana mpenzi wangu. Huu ni upepo mbaya ambao mimi umenikumba. Nashindwa nisemeje, lakini naomba unielewe.
Kama umemaliza unaweza kuondoka.
Joyce, sikia basi Joyce. Ona, mimi nimekukosea sawa, lakini hakuna binadamu ambaye amekamilika. Mwenyezi Mungu alituumba sisi wapungufu, na miongoni mwa mapungufu ndi haya ambayo mimi yametokea. Joyce, haiwezekani ndoto iharibu mapenzi yangu mimi na wewe. Ona, tulikuwa tumebakisha safari tu kidogo ya wewe kuwa mwenza wangu katika ulimwengu wa ndoa.
Sikia ngome Dunia, hiyo ndoto ulikuwa unaiota wewe na sio mimi, sawa? Kwa hiyo naomba baba, mimi kwanza sina msamaha na wewe. Wewe ulinikashifu mimi, Dunia ulinikashifu mimi. Oh, sijui mwanamke gani mfupi, sijui nini, hana mvuto, sijui yani maneno kibao. Dunia ulinikashifu mimi wewe. Mimi niliumia sana kwa ajili yako, lakini wewe hukutaka kulisikia hilo. Kwa sababu mimi sina msamaha na wewe, naomba tu uondoke.
Joyce, sio mimi, ni upepo tu ulionipitia Joyce. Naomba unisamehe Joyce.
Sikia nikwambie, huo upepo huo kimbunga ni shauri yako mwenyewe. Mimi sitaki msamaha na wewe. Naomba uondoke, usije ukaniletea nuksi hapa nyumbani. Sawa?
Joyce, hayo maneno makali ni kweli yanatoka kwenye kinywa chako nilichokizoea.
Unataka atoke kwa nani? Wewe ulivyokuwa unanikashifu mimi, sitaki. Dunia sitaki, naomba uondoke.
Najua nimeumiza sana moyo wako, lakini sio kwa hii adhabu Joyce unaonipa.
Usinishike. Naomba uondoke. Sikia nikwambie, sasa hivi mimi nina mahusiano yangu.
Unasema nini Joyce?
Iko hivyo, nina mahusiano yangu. Nampenda sana nilikuwa naye. Sawa? Dunia naomba uondoke.
Joyce, una mahusiano?
Eh, nina mahusiano. Naomba uondoke. Dunia naomba unyanyuke.
Joyce!